Aloice ni mtumishi wa Mungu ambaye tumetoka na yeye mbali sana, na leo imekuwa neema kukutanika na mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwenye studio zetu za Injili TV. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka mbali sana. Tukienda katika mambo ya kifamilia, ni my cousin, mtoto wa shangazi. Tumetoka naye mbali sana, na nataka tu nimkaribishe tu kwa dakika kama moja akaweze kutoa ushuhuda mahali penye Mungu amemtoa na kule kwenye Mungu anampeleka. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Kwa majina vile nimeambiwa na mtumishi wa Mungu, naitwa Aloice Muchanga. Yesu ni Bwana.
Amen. Unaweza tuelezea tu kwa ufupi umetoka wapi, Mungu amekutoa wapi? Tuelezee tu, uelezee watazamaji wetu ili wakaweze kubarikiwa kwa muda mfupi.
Amen, amen. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi siwezi mfananisha na kitu chochote.
Amen.
Maana huyu Mungu mahali amenitoa na mahali amenifikisha, hakika nimeona mkono wake.
Yesu Kristo, natamani sana kuongea na wewe
Amen.
Mahali nimetoka na mahali nimefika, yeye ni Ebeneza.
na wewe useme na mimi, sababu kuna vile nikikukaribia zaidi sana mambo yangu yanaenda
Amen.
Toa mbali sana.
sawa.
Mwanzo sikuwa na kitu chochote, lakini hivi sasa nimeona kuna kitu ambacho naweza bariki watu wa Mungu.
Natamani sana kila siku, kila wakati na kila dakika niongee na wewe Baba, niwezeshe Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Nikizungumza nawe nabarikiwa, ukisema natiwa nguvu, kiongea nawe nafunguliwa, ukisema nami kuna vile nabubujika, nikisema nawe nabarikiwa,
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nataka kwa muda mfupi Pastor Aloice akaweze kushare na wewe neno la Mungu na unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu.
Watazamaji wote na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
ukiongea nami natiwa nguvu mpya, nikikusogelea zaidi Yesu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Aloice Muchanga, na ni kwa ufupi sana nataka kushiriki neno la Mungu. Watu wamemwona Mungu ni kama ndugu yao, watu wamemwona Mungu ni kama dada yao, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Huyu Mungu msaada wake ni wa kudumu. Huyu Mungu msaada wake ni wa milele. Mwanadamu anaweza kusaidia leo na kesho ashindwe kukusaidia, maana kila mwanadamu ana udhaifu. Hapa tunaposoma Zaburi mlango wa 27 mstari wa 10, Daudi anashuhudia, anasema ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Nimetembea Kenya hii, nimesikia ushuhuda kwa wanadamu. Watu wanasema, mtumishi wa Mungu tuombee, wazazi wetu wametuacha, mandugu zetu walio na mali wametutupa. Oh, sisi hatuna nafasi, tumedharauliwa, tunaona afadhali tujinyonge, tunaona afadhali tukufe. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwangu. Mimi namuona mtu aliye na nguvu kwa maisha yako, anaitwa Mungu wa miungu. Huyu Mungu akiwa msasi wako atakusaidia hadi milele, lakini msasi wako atakusaidia mpaka kwa uweza wake, na atakusaidia mpaka kwa kiwango ambacho atafika mahali atakwama. Kuna watumishi wa Mungu kule nje, watu wametafuta nauli ya kuenda kwao ili wakaweze kuwasaidia, lakini leo hii hawapo tena. Je, utaenda kwa nani? Daudi akashuhudia kwamba hata mama na baba wakiniacha, kuna msaidizi wa kweli ambaye ni Mungu. Basi jambo ambalo naweza kuachia hivi sasa, matumaini yako mwachie Mungu. Mtumainie Mungu kwa kila jambo, kwa ukame, kwa uzuri, kwa utajiri, mtumainie Mungu. Maana huyu Mungu ndiye mtetezi wa milele. Hakuna mtu mwingine atakaye kusaidia hadi milele ila ni yeye. Basi nawaambia hivi, kuna mtu kule nyumbani anasema maisha imekuwa ngumu, amekimbilia ndugu yake amekosa kumsaidia, amekimbilia baba yake amekosa kumsaidia. Wengine wako na mali lakini magonjwa yamewazidi. Wengine wako na vitu kwa boma lakini havijawasaidia. Kama wakati wa corona watu walikuwa na pesa lakini walikufa. Kuna msaada wako unatoka kwa Mungu.
Matumaini yako weka kwa Mungu. Uwe na ulale njaa, usilale njaa, mtumainie Jehova. Kuna siku atakupatia. Biblia hii maandiko inakasema ya kwamba kilio ni usiku, mchana ni furaha, mchana ni kicheko. Kicheko yako iko njiani inakuja. Usijinyonge, usikunywe sumu, usikufe, usikate tamaa ya kuishi. Kuna Mungu anayetembelea watu na kuwafufua. Kuna Mungu anayeketisha wanyonge na wafalme. Kuna Mungu anayefungua mlango mahali ambapo hakuna mlango. Namalizia nikisema hivi, msaada wako ukuwe kwa Mungu. Msaada wako utasamie Mungu, na Mungu anaenda kukumbuka. Mungu anaenda kusimamia. Mungu anaenda kukaramika. Asante sana, mbarikiwe sana. Karibu tena kwenye ibada ya Injili TV. Hapa ndipo kuna suluhisho. Amen. Amen. Pengine kuna mtu mahali pale ana filio kwa maisha yake, anasema pastor, leo hii nikumbuke kwa maombi. Kuna mtu amelemewa school fees, amejaribu kuomba mandugu zake, madada zake hawajamsaidia. Mtoto yungali nyumbani hajapata admission number. Nataka kuomba na wewe. Na hivi sasa uamini ya kwamba unaenda kupata na Mungu anaenda kufanyia. Maana maandiko inasema ya kwamba unapoomba kitu, amini ya kwamba kimetendeka na Bwana atatenda.
Sema, sema,
Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu mahali fulani anaumia. Kuna mtu mahali fulani kuna magonjwa yamemzidi. Kuna mtu mahali hana school fees. Kuna mtu mahali hana rent. Kuna mtu mahali Baba amelemewa. Ninaomba macho yako inaona mpaka ndani mwa mifupa. Jehova Mungu, ukakuze, kuza hiyo hali, muondolee udhaifu, ukabariki maisha yake, ukamsimamishe. Kuna wengine mikosi tu imewafuata Mungu, nawe Mungu una uwezo wa kuondoa. Waondolee hivi sasa katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Tuongee lugha ya mbingu Yesu, dunia isitusikie Baba, kuzimu isitusikie Baba.
Amen. Amen. Karibu tena, tuendelee kubarikiwa